Nataka tuangalie siri za wokovu, ujio wa Bwana Yesu Kristo na mpinga Kristo. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, nyakati ambazo tuko nazo wakati huu, kwa mujibu wa tabiri za kibiblia, tuko katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo mambo yanayozungumzwa wakati huu kwa mujibu wa Biblia ni mambo ambayo yanaweza kutokea kuanzia sasa. Watu wa Thesalonike walidanganywa kwamba Bwana Yesu tayari alishakuja kulichukua kanisa lake, hivyo wakavunjika moyo, wakaona kwamba wameachwa. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea. Basi ndugu, tunakusini katika habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu. Ni kwamba watu walifadhaishwa. Biblia inaendelea kusema kwamba msitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Mtume Paulo anajaribu kuimarisha imani ya watu wa Thesalonike ya kwamba imani yao inatakiwa isimame katika kweli, wala si katika madanganyo yatakayokuja na yale yaliyotokea. Kwa mujibu wa Biblia na tabiri nyingi zilizofanywa na watumishi waliotangulia, inaonekana wazi sasa tuko katika nyakati zile ambazo zimetabiriwa. Fuatana nami katika ujumbe huu mkubwa sana kwa ajili ya maisha ya wokovu. Twende tukaangalie kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 3, pale ambapo wanafunzi wa Yesu walipomuuliza Bwana Yesu kwa habari ya nyakati hizo za mwisho. Bwana Yesu akaja kujibu swali hilo katika kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu alijua kuna watu watakuja kudanganya, kuna watu watakuja kuongea uongo kwa habari ya kipindi hiki, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Wengi watakuja kwa jina la Yesu Kristo wakisema wao ni wakina Yesu. Watazungumza mambo mengi ambayo yataonekana yana nguvu katika dunia, yataonekana ni kama solution katika mambo ya mahitaji ya watu. Hivyo watu wengi watasikiliza habari hizo na kuwafuata. Twende pamoja nami kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuipenda wala kuikubali ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotovu, wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Mpinga Kristo tayari yupo na ameshaianza kazi, japo wakati rasmi wa kuanza kazi haujafika, lakini tayari yuko na hatua zile za awali za kutengeneza mazingira kuifanya kazi yake. Dalili ziko nyingi kwamba tayari shetani, yani mpinga Kristo, yuko anawadanganya wengi, na wengi wataziamini ishara zake na maajabu. Ataonesha kama anafanya solution ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa magumu kwa watu, kumbe ni njia zake za uongo. Atadanganya wengi akionyesha kwamba yuko mahali patakatifu, kumbe yuko kwa udhalimu ili kuchukua nafsi za watu ambao wanateseka na mizigo ya dhambi. Watazidi kuinuka manabii wa uongo akifanya ishara nyingi na maajabu, na wengi wataamini ishara hizo na kuiacha kweli, wakianza kutamani mafundisho yale ambayo mioyo yao inapendezewa na si fundisho linalotoka kwa Bwana. Uongo utakuwa mahali patakatifu. Wengi watavaa vazi la mwanakondoo, kumbe ndani yao ni chui wenye roho ya mbwa mwitu, wenye sumu kali, ambao wapo kwa ajili ya maslahi ya kumpigia kampeni yule mpinga Kristo. Tutasikia vita kwenye yale mataifa makubwa yenye nguvu. Hapo ndipo vichwa vya wengi vitainama chini, magonjwa makubwa makubwa, maarifa kuongezeka na tetesi za vita. Haya yote ni baadhi ya mambo ambayo tayari tunayo na yamekwisha kutokea. Hivyo tuko katika kipindi cha mwisho, sawa na kile kitabu cha Mathayo 28:7 na ule mstari wa 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Lakini mwana wa Adamu hawezi kuja kulichukua kanisa kama injili bado haijahubiriwa, kama bado watu hawajapata kusikia habari ya kweli ya Kristo. Maana kitakachoweza kumwokoa mtu ni kuijua kweli na kukaa ndani ya kweli, sawa na kile kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 14 na Luka 24 mstari wa 47. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Mambo yote ambayo nimeongea hapo awali, bado siku za mwisho au siku ya Bwana haijafika, na bado mpinga Kristo na namba 66 haijaanza kufanya kazi rasmi, bali ni maandalizi ya hiyo siku ya Bwana na hiyo siku ambayo adui yule mpinga Kristo ataanza kuifanya kazi. Unaweza kujiuliza kwamba ni kwa nini aanzi kuifanya kazi rasmi au kwa nini haifanyi kazi moja kwa moja. Biblia inajibu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Ni nani anayezuia? Anayezuia ni Roho Mtakatifu katika kanisa, yaani ni kanisa ndilo ambalo linazuia lile aliloliacha Bwana Yesu Kristo kupitia imani kuu ambayo tumeipokea. Lile chukizo lililonenwa na nabii Danieli limekaa patakatifu. Wako manabii wa uongo wamejiingiza ndani ya makanisa. Wako Wakristo uongo walio ndani ya makanisa wanaodanganya imani za wengi, wanaotaka mafundisho fulani fulani, ambao wataki kuhubiriwa kweli, ambao wataki kukemewa dhambi, ambao wamejificha ndani ya makanisa ili kuweza kutunza mambo yao ya siri ambao wanayafanya humo na nje ya humo. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4, yule mpinzani ajinuae nafsi yake juu ya kila kitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hili ndilo chukizo liloketi patakatifu. Baada ya kusema utangulizi huo, viko vipindi sita tutakavyokuwa navyo katika mwisho wa dunia. Kipindi cha kwanza ni kunyakuliwa kwa kanisa. Kipindi cha pili ni kipindi cha dhiki kuu, ambapo hapa ndipo mpinga Kristo ataanza kufanya kazi, ambapo hapa ndipo namba 66 itaanza kufanya kazi. Ndio kipindi cha hatari sana, ndicho kipindi ambacho kinatisha. Kipindi cha tatu ni vita ya Hermagedoni. Kipindi cha nne ni utawala wa Kristo wa milenia. Hichi kipindi ndio kipindi ambacho tutatawala pamoja na Kristo kwa miaka 1000. Kipindi cha tano ni ufufuo wa wasioamini. Kipindi cha sita ni kubadilishwa kwa mbingu na dunia ya sasa. Natamani seme nawe mengi, lakini muda wangu hautoshi. Kutana nami katika mafundisho yanayofuata. Huko nitaeleza kwa kina kwa habari ya ujio wa Kristo na mpinga Kristo, yani namba 666. Tutajua mengi na Mungu atatusaidia kujua zile siri kubwa ambazo ameziweka katika maandiko. Biblia inasema watu wake wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Pokea maarifa ili upate kweli. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja nawe katika mafundisho haya. Na kuombea Mungu akupe mwisho mzuri. Ukihitaji kuyapata mafundisho haya, tembelea YouTube channel kwa kuandika jina la Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mafundisho mengi, au nitafute kwa namba ya WhatsApp inbox inaonekana kwenye skrini yako, napo pia ninaweza nikakutumia mafundisho kama haya. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.